Nilimwandikia yani baada ya mahusiano kuwepo yanaanza na nini, nikamwambia kabisa, nikajua katika safari yetu mimi na wewe kuna mengi yatatokea na nini, umeona bana, so hivyo usisikilize, zidisha mahaba uniteke tena, nipe vya akiba uliovitunza ndani, moyo upate maseke, nisahau hata shida zote za zamani.
Mm. Ah.
Nikamwambia tena, fanya hadharani ili wazidi chukia, fanya ima na tamani.
Bas. Na wakachukia kweli yani.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo wewe na Wema mlikutana wapi for the first time?
Hiyo swali zito kidogo tu.
Eh?
Eh?
Eh.
Sivinashi kidogo.
XXL ndo unayosikiliza, tupo na Vodacom. Na tuna review album ya Diamond inakwenda kwa jina la Lala Salama. Ngoma umetoka kusikiliza inaitwa Chanda Chema. Umepiga story, umesema mwanzoni ulirekodi UK, alafu baadaye ulikuja kuirudia wapi lakini?
Yeah, nikaja kwa sababu nilikuwa nasubiri wanitumie ilikuwa imekamilika, waka wanachelewa na nini, ikabidi nikaifanya upya kwa Maneke Mnyama.
Okay. Okay. Sawa. Tuende kwenye ngoma inakwenda kwa jina la Kizaizai. Hii pia umeifanyia wapi na inazungumzia nini?
Kizaizai nimefanya Italy, Napoli.
Bas, yaani wewe story zako hamna ficha wapi wala wapi.
Nilivyoenda
Eh, tuanze tu Italy, eh.
nilikuwa niko Italy, nilikuwa kwenye tour kule, nilikuwa kwenye tour wakati niko Sweden, nakumbuka nikapiga simu na wajamaa wa C Record, wakaniambia bana, wanataka kunipa offer nikarekodi katika studio yao inaitwa C Record.
Mm.
So mimi nilikuwa na show baada ya kutoka Sweden nimeenda Holland, wakanifuata hadi Holland na nini, wakanilipia tiketi ya ndege, kunika hoteli na gharama zote tulizokubaliana. Nikafika studio Mnyamwezi nikarekodi ngoma, ndio hii hapo sasa.
Tuliwahi kupiga story wakati tulikuwa tunaelekea kwenye Fiesta Dodoma, ukaniambia kwamba wakati wale jamaa wamefanya kazi na wewe walikuwa na mpango wa kuja Bongo, sijui kufungua studio kitu kama hicho, au kumchukua msanii.
Yeah. Yeah.
Iliishia wapi?
Walifika Bongo, lakini wakati wanafika mimi nilikuwa na marestrictions kupata muda mzuri wa kukaa nao na nini, lakini walikuja na project fulani wamezifanya fanya, na sasa hivi wameanzisha sijui ni kama TNTV something ya kwenye internet, kitu kama hicho. Ni vitu vingi sana wanajitahidi kufanya, jamaa wanajitahidi kunyanyua pia wa Tanzania, kwa sababu ni jamaa wanafanya muoni kutoka Tanzania na nini, sio tunaonekana Tanzania pia tunazidi kufika mbali.
Ah, okay.
Ni jamaa fulani ambao wana harakati sana.
Mm.
Yeah.
Mimi mara nyingi napiga story na Diamond. So vitu vingi hapa ambavyo anavizungumzia vinakuwa ni kweli. Nakumbuka ngoma ya Moyo Wangu niliambiwa kwamba uliandika kwenye ndege wakati unatoka Bongo unaenda Senegal kama balozi wa malaria.
No. Wanatoka yeah.
Umeona? Alafu baadaye ikaja issue kwamba mtu anasema ngoma ni ya kwake.
Nakumbuka ilikuwa hivyo. Nimesikitika sana, alafu nakumbuka kuna siku moja baada ya zagazaga kuenea, akanipiga simu Boss Ruge akaniambia, mimi nimesikitika sana, kuna mtu ananiambia kusikia ngoma hivi wakati, kwa sababu wakati na record ile na inaitunga niko kwenye ndege, namsikilizisha Boss Ruge, sikiza hii ngoma. Ananiambia ngoma kali sana, nilikuwa nimepiga baby talk tu. Anasikiliza, anajua kabisa, anasema na hivi hapa nataka nifanye hivi, namuomba ushauri hapa niandike line gani hapa vipi, anamsikilizisha. Tulikuwa na Auntie Rebecca anasikiliza, anamwambia hivi ngoma ni hizi ni baby talk tu, bado hajaiandika na nini hivyo. Kuja naambiwa nimeiba ngoma, nilisikia vibaya sana, nikahisi tu, lakini watu wanataka kupitia jina langu wa shine tena, zikishafifia nyota zimeondoka.
Kwa kipindi hicho ulikuwa ngoma ndo kama unataka kujiandaa kutoka, yani single yako ndo imetoka ya Moyo Wangu.
Naam.
Ili affect kibiashara kwa namna yote ama nyingine?
Ya zilianza rumors za kwamba umeiba nyimbo, umeiba nyimbo. Nilijisikia vibaya sana katika maisha yangu. Mimi sija kukaa nikamwibia mtu nyimbo, kwa sababu naamini leo kama nikiiba nyimbo yako, kesho nitatunga nyimbo gani? Najitahidi sana niandike vitu vya kwangu mwenyewe, ili mradi kabisa nione kama nimepatia kweli nimepatia, kama nikikosea watu wananiambia nimekosea. Hivyo iliniumiza sana.
Okay. So hiyo Kizaizai umezungumzia nini?
Kizaizai inazungumzia mapenzi. Unajua mapenzi yana mambo mengi. Unaweza kugombana na ndugu zako, yaani inazungumzia vitu vingi vinavyohusiana na mapenzi yanavyoanza, yanaanza kama masiara, lakini baadaye yanakuwa sio masiara tena, yanakuwa makubwa. Unaweza usifanye kazi, unaweza ukagombana na ndugu zako, mashoga ukaona tena wanafiki na vitu vingine kibao. Ndio ngoma inazungumzia hivyo.
Hii hapa ndo ngoma ambayo unaenda kuisikiliza kwenye XXL Clouds FM Album Review, nipo na Vodacom.